Mwaka 2024 tuna vitu vingi sana ambavyo tunavyo kwa ajili ya watu ambao wangehitaji. Kumbuka kwamba sisi tunashughulika na masuala mbalimbali ya kimataifa, diaspora, masuala ya safari, masuala ya visa, masuala ya scholarship, masuala ya elimu katika nchi na mataifa tofauti tofauti. Kwa hiyo video ya leo nitakuwa na kuangazia deals mbalimbali tulizonazo au vitu mbalimbali tulivyonavyo mwaka huu ambavyo vingeweza kukufaa sana na usingeweza kujua kama tunavyo mpaka tumeweza kukueleza. Mimi naitwa ArrivalTV Mwanakwetu, ni mkurugenzi wa Shoshana Africa Welcome Home, ambapo tunafanya vitu tofauti tofauti. Jambo la kwanza, napenda kuwashukuru sana fans na wateja, watu ambao wamekuwa wakitusupport sana mwaka 2023. Ukweli ni kwamba tumekuwa na support ambayo ni very positive sana. Changamoto zimekuwepo labda chache tu sana ambazo mimi binafsi siwezi kuita kama ni changamoto, naona kama ni vitu vya kawaida sana, lakini wengi wa watu ambao tumewahudumia mwaka jana wameweza kuonesha kusupport kazi zetu, wameweza kufanikiwa pia na wao, kwa sababu mimi kama mkurugenzi wa Shoshana Africa ninapomfanyia mtu kazi, iwe ya masuala ya visa, iwe ya masuala ya safari, iwe ya masuala ya scholarship, masuala ya elimu, vyuo vya bei rahisi katika mataifa tofauti tofauti, hivyo ndio vitu ambavyo tunafanya. Na ninafurahigi sana nikichukua hela yako alafu na wewe ukafanikiwa. Huwezi kuamini, sometimes sisi wengine hatulali. Yaani mimi nikichukua hela ya mtu mara nyingi sana natamani huyo mtu afanikiwe kwa sababu ya pesa yake ambayo ametupa sisi kama Shoshana Africa kuweza kufanya naye kazi. Kwa mwaka huu wa 2024, hii ni video ya kueleza michakato na mikakati tulionayo. Tuna vyuo vingi sana vya bei rahisi katika mataifa kama Marekani, Canada, Uingereza na Australia. Tuna vitu vingi ambavyo kama unataka kusoma na kujiendeleza katika mataifa kama hayo, kuna njia ambayo unaweza ukapata elimu, lakini sio elimu tu, lakini pia ukatumia njia hiyo kuweza kuwa mlango wako wa kimataifa kwa maana ya kupata visa na hatimaye kuweza kuimmigrate, kuhama kwenda kwenye nchi moja wapo nyingine. Kumbuka mimi lengo langu ni kwamba ninaamini kwamba Watanzania wengi wakisafiri kwenda kwenye mataifa mbalimbali, kuna uwezekano mkubwa sana wa kukuza kipato cha kwao binafsi, lakini pia hata kipato cha kitaifa. Licha ya hivyo kuleta ubunifu wa mataifa mengine na kuleta exposure ya mataifa mengine katika nchi kama ya kwetu ya Tanzania inaweza kusaidia sana kwenye sekta mbalimbali, kwa mfano sekta ya afya, sekta ya usafiri, sekta ya biashara, lakini tu hata mindset ya watu inakuwa very challenged mtu anapopata exposure, kwa sababu kuna watu wengi sana wanakosa exposure kwa sababu ya ile mindset haijakaa vizuri. Sijui tunaenda pamoja. Kwa hiyo katika video ya leo fupi ambayo haitaenda sana, nitakueleza mipango kadhaa tulionayo. Mpango wa kwanza, tuna mpango wa kuhakikisha kwamba mwaka huu kama unataka kwenda kusoma kwenye mataifa ya Marekani, Canada, Uingereza, Australia, tutakupa njia nzuri na vyuo rahisi, tunaita community colleges, ambazo ni vyuo ambavyo unaweza ukaenda ukasoma na ukapata visa kupitia hivyo vyuo, lakini pia ukaweza kufungua mlango wako wa kimataifa kupitia hivyo vyuo. Lakini pia tunajaribu sana mwaka huu kuhakikisha kwamba gharama tunazotoza watu zinakuwa chini, kwa sababu pointi hapa ni nini? Pointi mimi ni kwamba nataka niwe connection ya watu wengi kwenda kwenye ndoto zao kimataifa. So mwaka 2024 kwa wale watu ambao wako serious kabisa, wana mpango wa kusafiri, wanapanga kusafiri, wanapanga kufanya 1 2 3, tutakuwa tunahakikisha kwamba bega kwa bega ku make sure unaweza kufanikiwa. So lakini niwashukuru sana wale watu ambao wamekuwa pamoja na sisi, wamekuwa bega kwa bega ku make sure kwamba Shoshana Africa inakuwa ina rise. Tunazo huduma kadhaa ambazo tumezisimamia vizuri sana mwaka jana, ikiwepo masuala ya visa, masuala ya kuandaa safari, masuala ya tiketi za ndege, na mwaka huu pia tumejipanga kuuza tiketi za ndege kwa bei rahisi. Umenielewa vizuri, kuuza tiketi za ndege kwa bei rahisi. Tukisema tiketi za ndege tunamaanisha hata kama ni local airlines kama hizo za kutoka Dar es Salaam, Mwanza, Mwanza Arusha, wapi wapi, Zanzibar, kutoka Afrika kwenda Ulaya.
Kutoka Ulaya kwenda Afrika, sisi kama travel agency tuna deal nzuri sana kwenye masuala ya tiketi za ndege. Kwa hiyo pia unaweza kuwa hautaki visa, unaweza kuwa hautaki kwenda kusoma, labda una dili zako, lakini unataka kusafiri, unaweza ukatupa hiyo kazi pia, kwa sababu faida ya kufanyiwa kazi, faida ya kukatiwa tiketi na mtu kama mimi kupitia kampuni yangu, mimi ni mtu ambaye nimesafiri, kwa hiyo ninaelewa. Moja kati ya kero kubwa ambayo binafsi sipendi, sijui kama unapenda, ni kero ya kukaa airport moja zaidi ya masaa 8 mpaka masaa 10, wengine wanakaa mpaka masaa 24 kusubiri ndege ya kuunganisha, kwa sababu tu hujapata agent mzuri wa masuala ya usafiri wa kukushauri namna gani unaweza ukapata tiketi affordable, at the same time ukawa una connect flight in less than 1 hour au 2 hours ikizidi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Shoshana Africa mwaka huu tumejipanga pia kuuza tiketi kwa bei rahisi kabisa. Yaani tuna make sure kwamba utapata tiketi kwetu to the lowest price you can ever imagine. Hiyo namba moja. Lakini pia cha pili, tuna vyuo kadhaa vya kimataifa ambavyo tunaweza kukulinki navyo mwaka huu, aidha kwa ajili ya kuomba scholarship ama kwa ajili ya wewe mwenyewe kuweza kujilipia kwa gharama nafuu ukaenda kusoma nchi za nje kwa lengo la kukuza taaluma yako, lakini pia kwa lengo la kufanya hiyo kuwa mlango wako wa kimataifa, kwa maana ya your door to international destination. Kumbuka kwamba mimi ni msafiri na sisi tunashughulika na masuala ya wasafiri, na hamu yangu ni kwamba Tanzania na sisi tujae sehemu mbalimbali. Sio, unanielewa vizuri? Yaani kwamba ukienda Afrika Mashariki utakuta wapo, ukienda Marekani utakuta wapo, ukienda Uingereza Watanzania wapo, na sio tu wapo, wapo lakini hawaishi kama kuku walionyeshewa, kwa sababu Watanzania wengi of course sasa hivi wako kwenye nchi mbalimbali, lakini utakuta wameishi kama kuku, hawana ujasiri kwa sababu hawana information, kwa sababu dunia sasa hivi ni dunia ambayo inaendana na taarifa. Sasa unakuta wengi sawa, kuna waliofanikiwa kwenda nchi za nje lakini hawajui kitu, yani ni mbumbumbu, wako huko kwenye hizo nchi lakini ni kama vile wamefungwa kamba, yani hawana taarifa zozote, alafu wanaishi maisha magumu kwa sababu hawana taarifa. Chaneli yangu ya ArrivalTV mwaka huu tuta make sure kwamba tutatoa taarifa za kina ili watu wanapoenda kule wajue at least moja, mbili, tatu, sheria mbalimbali za uhamiaji. Sisi sio wanasheria, lakini at least tunasoma, tunafanya research, tunajua kwamba tunachokiongea hapa kama sio kweli 100% ni kweli 99.9%, kwa sababu tunahakikisha kwamba tuna make some research kabla hatujaweza kuongea hapa kwenye channel. So hiyo ndo target yetu mwaka huu, ni kwamba ni kuweza kufikia watu wengi ambao wana lengo, wana ndoto za kusafiri, wana ndoto za kubadilisha uchumi wao. So kila mtu anataka kwenda nchi za nje kufanya kazi, so kila mtu anataka kwenda kusoma, kuna watu wanataka kwenda kutembea. Wewe ni mfanyakazi, wewe ni tajiri, ni mfanyabiashara, una kazi zako, lakini umefanya kazi, mwili umechoka. You understand? Mwili unapochoka, unapoenda kwenye kutembea ama kutalii ni moja kati ya njia ambayo inafanyaga mwili uweze kurelax to the point kwamba unaweza uka rejuvenate your body and then you're ready to the next responsibility ambayo utakuwa nayo kwenye taifa lako au kwenye familia yako. So kupitia hiyo pia utaona kwamba watu watakuwa wanaondokana na ma stress. Kwa hiyo mwaka huu kama unataka kusafiri kwa maana ya kutalii, na tunataka kudili sana na watu wanataka kutalii, tunataka kushauri wale wafanyabiashara wakubwa wa Tanzania kuwa na tabia ya kutoka nje ya Tanzania kutalii na kwenda kujifunza namna mbalimbali ya kuweza kuinvest na kusababisha biashara zao ziweze kukua. You understand? Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mfanyakazi wa serikali, umekusanya pesa zako, yani huna haja ya kufa na stress. Kuna vitu vingi sana duniani ambavyo unaweza ukaviona na vikakusaidia kwa namna moja ama nyingine kuondoka kwenye stress na kukupa nafasi ya kuweza kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa zaidi. Mtu anapofanya kazi na akachoka, maamuzi yake yanakuwaga mabaya sana. Tuna wakurugenzi wengi wanafanya maamuzi mabaya kwa sababu hawana mahali pa kwenda. Unatoka asubuhi ofisini, ofisini nyumbani, asubuhi ofisini, ofisini baa nyumbani, asubuhi ofisini, ofisini baa nyumbani. So unaonaje tukikupa safari moja tukakufly ukaenda nchi fulani, ukaenda kurefresh mind, ukirudi you'll be in the vibe, utakuwa na vibe kubwa sana ya kuweza kufanya kazi kwa maslahi ya familia yako pia na kwa maslahi ya taifa la Tanzania. So mimi kama ArrivalTV ninachokifanya ni kwamba najaribu kutengeneza connection za watu mbalimbali, kuona fursa katika nchi za kimataifa zikiwepo pia za uwekezaji.
Kama unataka kuwekeza pia, sio lazima uwekeze tu kwenye nchi moja, lakini pia sio lazima ujibane tu, no. Yani hii dunia ni kubwa, unanielewa vizuri. Mimi mwenyewe mwaka huu nimepanga kusafiri nchi nyingi sana mwaka huu. Nitakuwa nasafiri mwaka, nitakuwa natalii vibaya sana, kwa sababu I want to see things, yani niko hivyo. So tutakuwa na tiketi ambazo tunaziuza kwa bei rahisi sana, na hizi tiketi kwa bei rahisi, kama unataka, una mipango ya kusafiri, tuambie tukufanyie booking mapema, tutaziuza kwa bei rahisi sana. Tiketi za kimataifa na local airlines tutaziuza kwa bei rahisi. Nikikwambia hivyo najua kwa sababu mimi ni travel agents, najua kwamba we will make sure tutakushauri ili uweze kupata tiketi kwa bei rahisi. Lakini cha pili, tutakuwa na vyuo mbalimbali vya kimataifa tunaita community colleges ambazo tuta make sure kwamba tutakujoin nazo kwa bei rahisi. Nikisema bei rahisi, I mean it, kwa sababu kusoma kwenye mataifa ya nje ni gharama. Kwa tunafanya research na kusort vyuo ambavyo vina sifa ya kukupa kibali cha kuombea visa, kama ni Marekani I-20, ukaweza kuomba visa na ukaweza kuingia Marekani na ukaishi na ukasoma na maisha yako yakaweza kuendelea pia. Lakini pia kuna kazi mbalimbali, kuna taarifa mbalimbali ambazo tuta make sure tutaweza kuzitoa kwa watu wetu. Naomba ifahamike kwamba sisi kama Shoshana Africa tuna taarifa aina mbili. Tuna taarifa hizi za umma ambazo tunazitoa kwa kila mtu anayepita kwenye chaneli yetu, anayetutukana, anayetupongeza, anayetuona hatunazo, anayetuona hatuna akili, we don't care. Tuna taarifa kama hizo ambazo tunazitoa, is general public information. Lakini pia kuna taarifa ambazo tunazitoa kwa mtu ambaye analipa consultation fee. Unalipa gharama ya ushauri, unaongea na mimi, unanieleza shida yako, na mimi nakuchambulia, kukufungulia kwamba 1 2 3 iko hivi na hivi, kuna hivi na hivi. Watu wengi ambao wameingia na mimi kwenye consultation wamekiri wenyewe kwa vinywa vyao kwamba ukweli ni kwamba kuna vitu vingi hatuongei hadharani na tunaviongea pale mtu anapokuja kwenye consultation. So Happy New Year, nimekuja tu nikushukuru wewe ambaye umekuwa umenisupport kutoka tunaanza channel yetu, kutoka tunaanza kampuni yetu. Wengi mnaelewa vile ambavyo nimeanza mpaka hapa nilipofika, na nina ujasiri mwingi wa kusema kwamba nimefanikiwa kwa kiwango kikubwa kusaidia watu wengi mwaka jana na kufanyia watu wengi kazi mwaka jana. You understand? Unapofanya kwa mfano, unapoomba visa ya Marekani katika watu 10 wakapata watu 7, wakapata watu 6, hayo ni mafanikio makubwa sana. You understand? Ni mafanikio makubwa sana. Unapoomba visa ya Canada wakapata watu kadhaa, hayo ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo tumekuwa na trend kubwa mwaka huu ya kuweza kumake sure kwamba watu wamefanikiwa kupitia kampuni yetu yale ambayo walikuwa wanahitaji. But mwaka 2024 tuna deals nyingi. Tiketi za ndege tutaziuza kwa bei rahisi sana kupitia Shoshana Africa, lakini pia tuna safari mbalimbali za kiutalii. Usisahau kwamba sisi ni tour operator, kwa tunaweza kuoperate safari yako vizuri sana hata ya ndani ya nchi. Namna sasa ya kutupata, nenda kwenye website yetu www.shoshanaafricasafaris.com. Ukishafungua website yetu kuna maandishi yanakuja ya kijani yanasema how may we help you, how can we help you. Ukiona hayo maandishi yanasema tutaweza kusaidia nini, ukiklik hayo maandishi unaweza ukaandika unachotakiwa tukusaidie. Kama una swali tuulize swali, kama unataka kwenda sehemu fulani tuambie unachotaka. Yaani kadri unavyosema unachotaka ndicho sisi tunachokupa, lakini ni lazima uweze kujua kwamba kuna gharama. Kama unataka personal information, unataka kuongea na mimi personal, kuna gharama, na gharama yetu inajulikana kwamba ni $100 kwa consultation. Kwa nini tunafanya $100? Kuna watu wanasema ni gharama sana. Ni kweli ni gharama. Kwa nini gharama? Kwa sababu cha kwanza ningependa kutumia muda wangu kwa mtu sahihi. You understand? Na mimi naamini mtu sahihi ni mtu aliyejipanga. Naelewa vizuri? Na hii inatuepusha sana na watu ambao hawajajipanga kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo utakapolipa hiyo $100 tutakupangia muda na tutatumia muda wetu sisi pamoja kuweza kumake sure uko sawa. Jambo la mwisho, na nitakuwepo Dar es Salaam tarehe 15, nitakuwa na conference hapo Dar es Salaam. Nitakuwa nazungumza fursa za kimataifa, hivyo vyuo vya bei rahisi katika nchi mbalimbali, aina za visa, namna ya kuwa unastahili kupewa visa. Ifike mahali visa kwako sio kitu cha kuanza kuhangaika. Visa kwako ifike mahali unaweza ukapewa visa bila kuhangaika sana. Lakini pia kuna masuala ya dating apps. Kuna watu wanatafuta wachumba, waume, wanawake. Nitakuja nikuelekeze vizuri hivi vitu. Hivi vitu, amini usiamini, Vina namna yake ya kuelekezwa, vina utaalamu wake. Kama uamini basi fanya mwenyewe, utakuja kuona kwamba vina utaalamu wake. Kwa hiyo Dar es Salaam tarehe 15 tutaonana. Namna ya kufika kwenye hiyo ni kwamba unajisajili kwa dola 25. Hakuna taarifa zozote tutakazopata hapo kwamba tutakuwa sijui ukumbi gani, no. Kwa nini? Kwa sababu hii ni wale watakaokuwa wamejiregister. Kwa kama umejiregister, ukishatuma hiyo dola 25, kuna namba zetu hapo ambazo ni za kampuni yetu ya Shoshana Africa. Ukishaandika message kwamba unataka kulipa, utapewa namba ya lipa namba ya Shoshana Africa, utaweka hiyo pesa yako hapo, utatuma hiyo payslip. Najua kwamba Tanzania kuna shida ya dola, so unachofanya ni kwamba unachukua shilingi ya Tanzania yenye thamani sawa na dola 25, unalipa. Ukishalipa unatutumia hiyo message yako ya malipo moja kwa moja, unapewa utaratibu wa kuhudhuria kwenye hiyo conference. Tumejipanga na watu waliojipanga. Kama haujajipanga na sisi hatujajipanga. We are going with people who are going. If you are not going, we are not going anywhere. Si umenielewa vizuri? So thank you so much guys for supporting na asanteni kwa kunielewa. Kama una swali lolote la kuniuliza, I'm always open. Kuna comment hapo unaweza ukaniuliza, kuna namba zangu hapo kwenye description, kuna website yangu hapo kwenye description, kuna kila kitu unachotakiwa kujua kuhusu ArrivalTV, kuhusu Shoshana Africa kiko hapo. Kama ni website www.shoshanaafricasafaris.com, hiyo ndo website yetu. Kama ni email info@shoshanaafricasafaris.com au email zingine ambazo zipo. So we are open to help you this year na tumejipanga. Naomba nijue kwenye comment una swali gani, naomba nijue unataka kwenda wapi. Kuna taarifa za msingi ambazo tunaweza tukazitoa bure, lakini kama utakuwa na taarifa za detail, maanake ni kwamba utabook appointment, tutakupatia muda, utaweza kulipa hiyo dola 100, dola 100 kwa ajili ya consultation, lakini hii conference ya Dar es Salaam itakuwa ni dola 25. Mwisho wa kujirejista ni tarehe 13 mwezi wa 12. Hiyo conference mwezi wa pili, sorry, excuse me, mwezi wa pili. Hiyo conference tunafanya tarehe 15 mwezi wa pili, ndio nitakuwepo Dar es Salaam na ndio conference yenyewe tunafanya, lakini nitakuwepo Tanzania pia kwa muda kadhaa hivi, probably miezi miwili hivi nitakuwepo Tanzania. Kwa tutakuwa na kazi kibao tunazozifanya mpaka hapa tulipo. Tuna kazi za watu wengi ambao tunao. Kuna wale wa kutafuta vyuo, tuna kazi, tuna wale wa visas, tuna wale wa scholarship na vitu kama hivyo. Tuna kazi nyingi za Watanzania na I promise you kwamba kazi yako itafanyika kitaalamu sana. Kwa waliofanya kazi na mimi wanajua kwamba mimi ni moja kati ya watu wanaofanya kazi kwa kuzingatia vitu kibao ikiwemo uaminifu. Kuna wateja wangu kibao hatujawahi kukutana nao hivi macho kwa macho, lakini nimefanya kazi zao na wako nchi kibao wakiendelea na maisha yao, na wengi wakituma meseji kila siku wakisema mwana kwetu, you did it good, na imekuwa hivyo. So kama unaniamini na mimi nakuamini. Kama huniamini usinitafute. Sipendi kufanya kazi na mtu mwenye mashaka mashaka. Uje hapo niambie, oh, mwana kwetu mimi nilitapeliwa na agent fulani, kwa hiyo nataka kujua nyie mnafanyaje. Please, excuse me, mimi sio huyo aliyekutapeli. Kwa kama ulitapeliwa kule, taarifa za wewe kutapeliwa kule sisi hazitatuhusu na hazitatusaidia, kwa hatutazifanyia kazi. Njoo tukueleze, tunakueleza mapema, tunakueleza msingi ulivyo, tunakueleza kazi tunafanyaje. Ukisema ndio, tunaanza kazi. Ukisema hapana, hatutafanya kazi na wewe, kwa sababu ndivyo tulivyo. Tunajenga biashara hii, tunajenga kazi hizi katika nisemeje, katika nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu ni kazi ambayo inahitaji uaminifu. You understand? Kazi ambayo inahitaji uaminifu na inahitaji taarifa za msingi sana. So mimi nakupenda sana, asante kwa support yako, na tuonane Dar es Salaam kwa wale wa Dar es Salaam. Na kwa wale wa Mwanza pia nitakuwepo Mwanza, nitakupa ratiba ya Mwanza. Arusha pia nitakuwepo. So nitakuwa na time fulani, na mimi waga niko busy siku zote, mimi niko busy siku zote. Kwa kama utahitaji tupate nafasi, fata tu process, fata process. Kama ni Dar es Salaam, njoo kwenye hiyo conference, lipia mapema. Hatuna huduma ya kuja kulipia mlangoni. You understand? Hatuna hiyo. Tuna huduma ya kulipia kuanzia sasa mpaka tarehe 13 mwezi wa pili. Baada ya hapo tutakuwa tume close na hautakuja kulipia mlangoni. No, we don't do that. It's by registration. Na naomba tufanye hivyo. Kama kweli wewe ni mtu unataka kwa mambo ya kimataifa, anza kubadilisha akili. Anza kubadilisha akili, anza kwenda kimataifa kiakili.
Usisubiri mpaka ufike Marekani ndio ukajaribu kuishi Kimarekani. No, anza kuishi kiakili Kimarekani. Kama kweli wewe ni mtu ambaye unataka kwenda kimataifa, badilisha kwanza akili yako kutoka namna ilivyo sasa kwenda kwenye namna ya kimataifa. Tangazo la mwisho, nitakuwepo Dar es Salaam tarehe 15 mwezi wa pili, na nitakuwa na conference ya masuala ya kimataifa ambayo nitakuwa nazungumza vitu vitano: jinsi ya kuwekeza katika nchi za kimataifa, jinsi ya kupata visa zote unazotaka, jinsi ya kupata vyuo vya bei rahisi katika mataifa yaliyoendelea ikiwemo Marekani, Canada, Uingereza, Australia, lakini pia jinsi ya kuweza kutumia mitandao kukutana na mtu sahihi kimapenzi, kwa maana ya dating apps. Hapo watu wengi sana wamelia, na nitakuwa nikizungumza pia vitu kama hivyo. Kwa kama uko Dar es Salaam na wewe uko na interest, naomba uingie kwenye website ya www.shoshanaafricasafaris.com unicheki hapo au unicheki kwa namba zangu ziko hapo kwenye description. Na naomba hiyo conference ni kwamba inalipiwa dola 25 na mwisho wa kulipia ni tarehe 13. Kama una swali lolote niulize kwenye comment, nitakuwa poa sana kukujibu. Otherwise guys, tuonane Dar es Salaam Tanzania tarehe 15. I love you all. Happy New Year.